Mwingine.
Huwa niko mwoga kuongea mbele ya watu, lakini
Eh.
wacha tu nishukuru.
Amen.
Mimi nilikuwa niko na shida ya kupata mtoto.
Eh.
Mwana mtoto huyu alitoka kwa ile madhabahu pale.
Eh. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Amen.
Nashukuru Mungu anaendelea kukua na hayo machache.
Amen. Amen.
Wale ambao mmeomba kwa muda, msijali, Mungu anajibu.
Amen. Amen.
Nashukuru Pastor alinisaidia na maombi akanitia moyo.
Amen.
Mpaka sasa niko na kijana anaitwa Nimrod na ndio huyo anakuwa vizuri.
Amen. Makofi kwa Yesu jamani. Amen. Amen. Thank you so much. Na viti 20, 20 zile kubwa kubwa zile viti 20, kwa sababu Mungu amemtoa mbali na Mungu amemtendea. Wewe umefanyia Mungu nini ulivyofanyiwa? Amen. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Akisha. Kwa Akisha inaitwa right on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amenitendea katika maisha yangu. Pia mimi niko na ushuhuda, Mungu amenitendea.
Amen.
Pia mimi ni mmoja wao, Mungu alitenda katika maisha yangu.
Amen.
Nilikuwa nikishika ujauzito unamwaika.
Amen.
Kwa mwaika tu wenyewe haufiki miezi 3, mwisho ni miwili ama moja na nusu.
Amen.
Sasa hata ifikia time naambiwa na bwanangu nafanya kutoa mwenyewe makusudi.
Amen.
Lakini ilikuwa ni mipango ya shetani amepanga tukosane katika ndoa yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokuja kwa Pastor Alex nashukuru alinitia moyo.
Amen.
Pia nishike huduma mimi mwenyewe binafsi, manake nilizunguka sana kwa waganga.
Amen.
Hakuna mganga yenye sikuwahi fika, lakini kwa Pastor Alex yeye ndiye alikuwa mganga mkubwa katika maisha yangu.
Amen. Mungu alikusaidia. Amen.
Mungu alinisaidia, alitenda na mimi alitenda.
Amen.
Nilishika ujauzito nikazaa mtoto wa kivulana.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Clap for Jesus. Yesu alifanya. Yesu alitenda. Amen. Amen.
Nashukuru pia kanisa wenye walichukua maombi kwa ajili yangu.
Amen.
Mimi pia nilishiriki katika maombi kwa ajili ya maisha yangu na mtoto wangu.
Amen.
Sijakata tamaa katika maisha yangu, bado nachukua maombi kwa ajili ya mtoto wangu azidi kukua, akawa kijana mzuri katika ulimwengu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hayo, mbarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikuja hapa mara kwanza na mwenzangu anaitwa Joyce, tukachukua imani.
Yeah.
Hakika ni Mungu tu peke yake. Mwenzangu akaacha, mimi nikaendelea na maombi.
Amen.
Kupitia madhabahu ndio aliniacha nikajenga nyumba.
Amen.
Kupitia madhabahu ndio aliniacha nikaongezwa salary hata kazini.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Mimi namshukuru Mungu, nyumba yangu iliisha, hata kina Baba hatukujaiona.
Amen. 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 Hey, remember, nakumbuka hiyo siku uliyokuja hapa kwa kiti. Ndio mimi nilikuwa ninaomba kama ni kujenga utajenga.
Ndio hivyo.
Siku hiyo hiyo nikawaambia sana, ulikuwa hapa mama Hana Shemasi. You was here. Eh? Eh? Yes. Uh-huh.
So mimi nina furaha kupitia madhabahu nimemwona Mungu.
Amen.
Na pia kujinyima, nikiambiwa toa hivi natoa, nikiambiwa fanya hivi nafanya, lakini ni kujiwekea tu mbeleni.
Amen. Amen. Amen.
So wapendwa, msimame katika Bwana na hata kumtolea Mungu, usijinyime tu, hata kama ni shilingi 50 nini, ile utakayotoa ndo Mungu nao anakuinua zaidi.
Amen. Amen. Amen.
So mi nashukuru Mungu kwa haya madhabahu yameniinua. Pia saa hii niko na kwangu, nijenge kwangu pia.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe jenga vigorofa bwana huko. Tuje tung'ang'ane tukipanda.
Ni hayo, mbarikiwe.
Amen. Amen. May God bless you. There is another one. Kuna mwingine? Aha. Twende kule. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Amen.
Wapendwa, ukiambiwa mtoe ni mtoe, maana Mungu anatenda.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa kuna pesa zangu nilikuwa nazitazamia ziingie kwa simu, alikuwa sijaingia.
Amen.
Ilipofika siku ya Jumatatu nikasema Mungu nisaidie.
Amen.
Ikifika Jumanne nitachukua maombi ya siku 3.
Amen.
Nimwambie Mungu ninazihitaji zile pesa.
Amen.
Basi nikachukua Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Amen.
Nikawa niko na pesa nyingine pale nyumbani nataka nitumie na shughuli nyingine.
Amen.
Lakini nikawa ninaenda maji, nikasikia sauti inaniambia, kwa sababu nilikuwa nimemwandikia yule kijana wangu 500 ya Injili.
Uh-huh. Ya Injili.
Roho ikaniambia zile pesa za kanisani 500 zipeleke.
Uh-huh. Ewa, na hizo pesa za 500 ndo nataka kuzienda kufanya wengine.
Nikateka maji, nikamaliza, Na ilikuwa ni siku yangu ya tatu.
Ndio, amen.
Na yeye akanipatia maombi mengine.
Amen.
Nilipoenda nyumbani siku ya pili yake zile pesa zikaingia.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.